Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa kimenuka Yanga SC, Ramovic kupewa mkono wa kwaheri. Kwa mujibu wa mitandao ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti, Yanga SC itaachana na kocha wake mkuu Said Ramovic. Taarifa iliyotolewa na mitandao ya magazeti hayo inasema kuwa mshtuko umetokea leo jioni kwenye mazoezi ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara, wakati kikosi hicho kikijiandaa na mchezo wa ligi hiyo utakaochezwa kesho Jumatano Februari 5 2025 dhidi ya KenGold utakaochezwa uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge, Dar es Salaam. Taarifa hiyo iliendelea kusema kuwa unavyosoma taarifa hii ni kwamba kocha wa Yanga Ramovic atamalizia mchezo huo wa kesho dhidi ya KenGold kisha atatimka rasmi ndani ya klabu hiyo. Kuondoka kwa Ramovic kunaelezwa ni baada ya kocha huyo kupata dili la maana kutoka kwa Waarabu wa Algeria. Waarabu wao si wengine bali ni CR Belouizdad ndio inayomng'oa Ramovic ndani ya Yanga baada ya kumpa dili la maana kwenda kuchukua nafasi ya kocha Amlani aliyeachana na timu hiyo Januari 25 mwaka huu. Kabla ya Ramovic hajatua CR Belouizdad, timu hiyo kwa sasa inanolewa na Samir Houar akiwa kaimu kocha mkuu. Ramovic atakapomaliza kuiongoza Yanga kwenye mchezo wa kesho dhidi ya KenGold atakuwa amefikisha siku 81 ndani ya klabu hiyo tangu apewe kibarua hicho Novemba 15, 2024 akichukua nafasi ya Mwargentina Miguel Gamondi. Kikosi cha Yanga kilikuwa mazoezini leo jioni kujiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya KenGold utakaochezwa kesho uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, ambapo Ramovic aliwashtua wachezaji akiwaaga rasmi kwamba baada ya mchezo huo hataendelea kuwa kocha wa timu hiyo, hatua ambayo iliwachanganya wengi. Ni kweli kocha ametuaga baada ya mazoezi kumalizika. Kwa kweli imetushtua sana. Kwanza tulidhani labda amegombana na uongozi, lakini ameweka wazi kwamba amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, alisema mmoja wa mastaa wa timu hiyo. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kwa karibu na sisi kwa habari zote na endelea kwa karibu na hapa ili tuweze kukupa pia sababu mbalimbali ambazo zinamhusu kocha huyo, kwa nini anaondoka. Kaa karibu na Kasomo TV ili uweze kupata taarifa vizuri kabisa kuhusu Ramovic. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa kimenuka Yanga SC, Ramovic kupewa mkono. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa kimenuka Yanga SC, Ramovic kupewa mkono wa kwaheri. Kwa mujibu wa mitandao ya magazeti ya Mwananchi. Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa kimenuka Yanga SC, Ramovic kupewa mkono wa kwaheri. Kwa mujibu wa mitandao ya magazeti ya Mwananchi.